Tumetembea Isiolo hii kuangalia zile pesa ambazo tunatuma kutoka kule Nairobi zimefanya kazi katika mashinani. Tumeshangaa sana, tumeshtuka sana, tumeshikwa na kiwewe kwa sababu zile pesa zote ambazo tumetuma hazijafanya kazi kulingana na mujibu wa sheria na katiba na heshima ya wananchi. Tumeenda pale tukatarajia gavana atakuja aelezee jinsi ambavyo ametumia pesa ambazo tunatuma, aje kuja ameingia mitini. Juzi wiki 2 iliyopita alikuwa katika bunge la seneti akisema kaunti ziongezewe pesa. Wakati gavana na magavana wanataka pesa, wanakuwa wanyenyekevu, wanakuwa watu roho safi, lakini ikifika wakati ya kukuja kusema pesa zimefanya nini, wanatoroka kwa sababu ameshikwa na ile kitu inaitwa Roho Mtakatifu. Mimi nataka niambie watu wa Isiolo ya kwamba sisi kama bunge la seneti tukiongozwa na mwenyekiti wetu, sisi tutasimama kidete kuhakikisha zile senti zote ambazo zinaletwa mashinani zinafanya kazi. Ya mwisho, kwa sababu nimetembea hapa Isiolo, hakuna kitu inafanya kazi. Sasa unahangaika ukiwa hai. Tumeenda pale mochari, hakuna hata amani huko. Sasa unahangaika ukiwa hai, ukiwa mautini unahangaika, kwa sababu tumeenda huko kwa mochari, hata wale walisha, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti, pia hawana amani huko kwa sababu mochari haifanyi kazi. Sasa tunashangaa hii ni kaunti gani? Na nataka niungane na ndugu amesema ya kwamba ikiwa na tume vile chairman amesema ikiwa governor hata kuja kuelezea, sisi kama bunge la seneti tuko na power ya kwanza kudemand suspension ya county government na county executive ya hapa Isiolo County Government, ama tusimamishe zile hela, kwa sababu kama hizo hela zinakuja inaingia kwa mfuko ya mtu na wananchi wa Isiolo hawana kazi, hawana dawa, hawana basari, hawana barabara, hawana maji, then ni kinaya sana, itakuwa na maana kama sisi bunge la seneti tusukume pesa mashinani. Mimi nataka niwaulize wananchi wa Isiolo, mtuendelee kutuombea, mtushikilie sisi tukiwa na dada yetu seneta wa hapa na sisi maseneta wote, na mtu asiwadanganye. Seneta yote ambaye anachaguliwa Kenya hii hako na uwezo wa kufanya oversight katika kaunti zote 47. So haimaanishi wakati Seneta Dulo anapoongea ni seneti mzima imeongea. Na mimi kutoka Nandi anaweza ongea oversight ya Nandi, ndugu yangu chairman anaweza ongea mambo ya Homa Bay, mambo ya Garissa na yale mengine. Kitu ambacho tunataka tuulize magavana tukiwa hapa, sisi tunawauliza, mkitaka pesa nyinyi ni wanyenyekevu, mnakuja vizuri, lakini ikifika kuja kuambia mmefanyia nini raia, mnatoroka kama ule gavana wa hapa. Sisi hatutarudi nyuma na lazima akuje. Na mmesikia mwenyekiti amesema asipokuja tutamwambia Inspector General of Police aweke Land Rover ya police. Unajua mimi mara mingi huwa nawekwa Land Rover ya police, aletwe mara moja mbele ya kamati, alafu tushughulikiwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.